Ni sababu zipi zinazopelekea kusuasua kwa usambazaji wa gesi kwa matumizi ya binadamu katika mkoa wa Mtwara?
Usambazaji wa gesi katika mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa Naibu Spika, hausuisui. Tulianza kuzalisha gesi katika mkoa wetu wa Mtwara mwaka 2015 na mpaka sasa tunatumia umeme wa gesi peke yake kwa mkoa wa Mtwara, Lindi na mikoa mingine yote ya kusini. Umeme wote unaotumika kule unatokana na nishati ya gesi. Lakini mpaka kufikia mwezi Julai mwaka huu tayari nyumba 425 zitakuwa zimeunganishwa na huduma ya gesi majumbani kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Kwa upande wa Wizara ya Kilimo iliulizwa maswali na baadhi ya wabunge kuhusu soko la kahawa zinazozalishwa Tanzania kuuzwa na wakulima wenyewe badala ya serikali, ambapo naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe alisema kufanya hivyo ni kuwanyonya wakulima na kutoa maelekezo.
Vyama hivi vya ushirika vinawafunga wakulima wetu, hawawezi kuuza kahawa zao endapo mnunuzi huru atafika katika maeneo husika. Je, serikali inaweza kutupa tamko leo juu ya hilo?
Kama kuna mnunuzi binafsi anataka kununua zao la mkulima, hasa kahawa, hasa Kigoma Kaskazini, na wewe mwenyewe nimeshakwambia mlete, tutamruhusu, ataenda kununua kwenye chama cha msingi, atuambie bei anayonunulia ni shilingi ngapi na volume anayotaka kununua ni kiasi gani. Tunataka transparency kwenye mfumo huu. Hatulazimishi kwenda kwenye chama kikuu cha ushirika, tunamruhusu kwenda kwenye chama cha msingi na yoyote anayetaka aje, ili waweze kununua kwa bei inayofanana na soko. Tusipofanya hivyo, tutarudisha mifumo isiyokuwa rasmi na wakulima watanyonywa sana.